Pale maandiko yanazungumza wazi, mkaribieni Mungu.
Yes.
Asa basi mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini?
Ndiyo. Amen. Atawakimbia.
Atawakimbia. Haleluya.
Amina.
Tusome huo mstari.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, nasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Pingeni shetani naye atawakimbia.
Mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Ehe. Ndiyo.
Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, wenye dhambi.
Takaseni mikono yenu enyi wenye nini? Kwenye Isaya anasema itakaseni mikono yenu.
Yes.
Kwenye Yakobo anarudia kwenye Agano Jipya anasema itakaseni mikono yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema mimi sina dhambi. Daudi anasema kwenye kile kitabu cha 51, Zaburi ya 51, anasema yamkini mama yangu alichukua mimba hatiani.
Yes. Yes. Amen.
Wewe unaweza ukajiona mwenye haki, ukasema mimi naabudu kila itwapo leo, lakini unatakiwa kila itwapo leo endelea kumsihi Yesu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Amen.
Yamkini wako waliofanya dhambi waliokutangulia ambao ni wa damu moja na wewe, na ile damu imekuwa zuio kwenye kila familia.
Amen. Yes. Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Watu wawili hawawezi kutembea njia moja isipokuwa wamepatana.
Amina. Ndiyo. Yes.
Ili tutembee pamoja na Yesu, tunatakiwa tupatane naye asubuhi ya leo, tutengeneze naye asubuhi ya leo, tutengeneze naye, turudi, tutubu, tumwambie tunarudi.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Yes. Turudi. Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Yes. Amina.
Biblia inasema wanadamu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yes. Ndiyo. Amen.
Tukishasema wanadamu wote, maana yake hakuna cha askofu, hakuna cha mchungaji, hakuna cha mtume, hakuna cha mwalimu, hakuna cha yeyote.
Ndiyo. Yes. Hakuna. Ndiyo. Hakuna. Hakuna.
Maandiko yanatuzungumzisha wazi, wanadamu wote.
Ndiyo. Wote.
Ikiwa wewe ni mwanadamu, usijihesabie haki, usijione wewe tayari umevuka.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na maombi ambayo Mungu huyapokea mara zote ni maombi ya toba, maombi ya kujishusha, maombi ya kujikagua.
Amina. Ndiyo. Amina. Amen. Amen.
Yamkini kwenye kunena kwangu, yamkini kwenye kuwaza kwangu, yamkini kwenye kuenenda kwangu, yamkini kwenye matendo yangu sijatenda yanayompendeza Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Wakati mwingine unaweza ukawa mzazi ukajikuta hata unatukana watoto wako, wewe mbwa, lakini unajiuliza, mimi ni mfano wa Mungu, mtoto wangu atakuwaje mbwa?
Amina. Ndiyo. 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 Ehe. Oh oh.
Mtoto wangu atakuwaje nyau?
Hapo.
Mtoto wangu atakuwaje ng'ombe?
Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kumbe adui anatumia mdomo wako kuwapige watoto wako mihuri mibaya.
Amina. Ndiyo. Kabisa.
Kila anayemwona mtoto wako nje anamuona kama mbwa, anaanza kuwa na tabia za mbwa.
Ndiyo. Yes.
Kumbe wewe ni mzazi umetumiwa na shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Unatakiwa kutubu, kutengeneza.
Yes. Ndiyo.
Biblia inazungumza wazi, mtu hula matunda ya kinywa chake.
Yes. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Mtu hula matunda ya nini? Ya kinywa chake.
Ya kinywa chake.
Ukisema mimi ni pale pale, unabaki pale pale.
Pale.
Na kinywa hicho hicho tunakitumia asubuhi ya leo kutubu mbele za Bwana, kumwambia Yesu, tunarudi, nakuja mikononi mwako, mimi sijakamilika, nimekutenda dhambi.
Yes. Ndiyo. Amen. Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ziko dhambi unaweza ukafanya, unasema nimeangalia kule, nikaangalia na kule, nikaangalia na nyuma yangu, hakuna aliyeniona, lakini jicho la Yesu, jicho la Yesu linaona mpaka moyoni mwako.
Amina. Ndiyo. Ziko. Ndiyo. Yes. Hapo. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo nalikujua, nalikutakasa.
Ndiyo. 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 Kabisa.
Kumbe Mungu alituona tangu anatuumba.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Kwa hakuna kilichositirika machoni pa Mungu.
Hakuna. Kabisa.
Tunatakiwa kila itwapo leo ni kutubu, na unapotubu usijihukumu kwa mambo ya jana, usijihukumu kwa mambo ya juzi.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo.
Wewe tubu, lakini usikumbuke, usijiulize labda jana, labda juzi, labda mwaka uliopita.
Amen. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Hapana.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ni kutengeneza na Yesu, na unapotengeneza na Yesu, amini ya kwamba imekuwa.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amini.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Amina.
Anasema tubuni.
Tubuni.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Biblia inazungumza wazi kwamba aziungamaye dhambi zake kwa kumaanisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaelewa kwa kumaanisha, yaani kutoka moyoni.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kutoka wapi?
Moyoni.
Moyoni. Atasamehewa,
Amina.
atasamehewa, atasamehewa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na ni maandiko yanazungumza wazi kwenye ile Isaya 58 mstari ule wa kwanza na wa pili, anazungumza wazi, anasema mkono wangu si mfupi, wala sikio langu sio zito.
Amina. Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo. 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 Amen.
Mkono wake si mfupi hata ukashindwa kukuokoa kwenye shida ulionayo, kwenye changamoto ulionayo, kwenye magumu ulionayo, kwenye mazito ulionayo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mkono wake si mfupi.
Yes. Si mfupi.
Mkono wake unaweza kufika popote. Mkono wake utafika kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, mahali popote.
Unaweza. Ndiyo. Ndiyo. Utafika. Utafika. Ndiyo.
Lakini kuna kikwazo.
Ndiyo.
Soma pale.
Kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Mkono wa Bwana haukupunguka mpaka usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito
wala sikio lake hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi
Lakini kumbe maovu yetu ndiyo yanayotufarakanisha na nani?
na Mungu wenu,
Na Mungu wetu. Huyu Mungu ni wa kwetu, huyu Mungu ni baba yetu, huyu Mungu ni maisha yetu, lakini maovu yetu yametufarakanisha
Amen.
na nini?
Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Na dhambi zetu. Kumbe dhambi inaweza kuuficha uso wa Mungu. Usione mateso ulionayo, usione machozi ulionayo, usione magumu ulionayo, usione njia unazopita ambazo ni ngumu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini inakuwa kwamba uso wa Mungu unafichwa?
Amina. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa sababu ya maovu yetu.
Amina. Ndiyo.
Yale maovu yetu tunaposogea miguuni pa Mungu tunamkabidhi yeye.
Ndiyo. Yes. Yeye.
Haleluya.
Amina.
Tunasogea, tunatubu, tunamrudia.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unaporudi umetambua makosa yako,
Ndiyo. Kweli.
umetambua mapungufu yako.
Ndiyo.
Wakati mwingine wachawi wanapata nafasi ya kutushambulia kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu.
Amen. Kweli. Ndiyo.
Dhambi sio uzinzi tu, ziko dhambi hazionekanaki, yaani mtu hawezi kuziona zile dhambi unafanya, lakini unakuta we mwenyewe unakagua, unasema hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hata wakati mwingine nilimkosoa Mungu, nikamwambia hata una masikio makubwa kama ya sungura, kumbe umeikosoa kazi ya Mungu.
Yes. Amen.
Mimi ni nani hata nikosoe kazi ya Mungu?
Hapo.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, tusogee miguuni pa Yesu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Asubuhi. Amina.
Kila mmoja azungumze mwenyewe, atamke binafsi, amwambie Yesu, nimekuja, sijakamilika, nimepungukiwa na utukufu wako, ninakuhitaji, unihurumie, unitakase, unioshe, unitengeneze.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yesu. Ndiyo. Nimekuja. Yesu. Ndiyo. Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ziko njia zionekanazo njema machoni pa mwanadamu, lakini chukizo mbele za Yesu, ni chukizo mbele za Mungu, ni chukizo machoni pake.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya! Na hafurahishwi na watu wenye nia mbili, anawapenda wenye nia ngapi?
Amina. Ndiyo. Moja.
Moja peke yake.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Usinipite Mwokozi, Makosa yangu, nimetambua mabaya yangu, ninarudi leo, ninatubu leo, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe tena, ninaomba unitengeneze tena, ninaomba unifinyange tena, ninaomba unikumbuke tena kwa rehema zako Yesu, ninaomba unikumbuke tena Yesu, nihurumie Yesu, nitakase.
Nimeatambua mimi Yesu, nimerudi Yesu, nimerudi kwako Yesu, ninatubu Yesu, nihurumie Bwana Yesu, kumbuka rehema Yesu, kumbuka rehema Yesu, nisamehe Yesu, nikumbuke tena Yesu, kwa rehema zako nyingi, ninakusihi ukanikumbuke Yesu, nihurumie Yesu, nitakase.
Nimekuja mbele zako, nimekuja mikononi mwako, nimekuja nyumbani mwako nikiomba huruma zako Yesu.
Nimekuja mbele zako, nimekuja mikononi mwako, nimekuja nyumbani mwako nikiomba huruma zako Yesu.
Yamkini magonjwa yameletwa na dhambi, yamkini umaskini umeletwa na dhambi, yamkini ufukara umeletwa na dhambi, yamkini mashambulizi yameletwa na dhambi.
Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nihurumie, Mwana kondoo wa Mungu nisamehe. Bwana Yesu nihurumie, Yesu kumbuka rehema, Yesu kumbuka rehema, Yesu kumbuka rehema, Bwana Yesu kumbuka rehema.
Yesu, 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 ninakuomba ukisogelee tena kiti chako cha rehema, unirehemu tena, unitengeneze tena, unioshe tena, unisaidie tena, unitengeneze kwa upya.
Bwana Yesu usinipite, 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 utusaidie upya Yesu, ututengeneze Yesu.
Wewe ni mfinyanzi, waweza kunitengeneza tena asubuhi ya leo, waweza kunitengeneza tena majira haya, waweza kuniosha tena nyakati hizi.
Yes. Yes. Tutengeneze Yesu, tuoshe Yesu.
Nimepungukiwa na utukufu wako.
Tumepungukiwa Bwana Yesu, tunakuhitaji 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 Bwana Yesu.
Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji majira yote, ninakuhitaji nyakati zote, ninakuhitaji nishike kwa mkono wako, mkono wako wa rehema, mkono wako uliojawa huruma, mkono wako uliojawa na huruma. Yesu, usinipite unapowahurumia wengine, unapowatengeneza wengine.
Yesu kumbuka rehema, Yesu kumbuka rehema, Yesu kumbuka, Yesu kumbuka, Yesu kumbuka.
Nami nimekuja magotini pako, nami nimekuja kitini pako, nami nimekuja mbele zako, nami nimekuja Yesu, nioshe unitakase, nitakase Yesu, nioshe Yesu, nihurumie Yesu, Yesu nitengeneze.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, unioshe Yesu, nitakase Bwana Yesu, unirehemu Yesu, nihurumie Yesu, unirehemu Bwana Yesu, unirehemu Bwana Yesu, nirehemu Baba, nisamehe Bwana Yesu, msaada wangu ni wewe, tegemeo
Ninakuhitaji, ninakuhitaji, nina kiu na wewe, msaada wangu, tegemeo langu,
Yesu,
langu.
kimbilio langu, njia yangu, msamaha wangu, huruma yangu ni wewe Yesu, hayupo mwingine zaidi yako.
Yesu, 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 narudi kwako asubuhi ya leo. Yesu, utusamehe, uturehemu.
Ninakuhitaji Yesu, nirehemu Yesu, nirehemu.
Yesu wa huruma, Yesu wa huruma, Yesu wa neema, Yesu naomba huruma yako, unihurumie Yesu, unirehemu Yesu, nitakase, nisafishe.
Kwenye ibada ya leo nahitaji kuona uso wako, nahitaji kukuona, nahitaji mguso wako. Nitakase Yesu, nisafishe Yesu. Ninatubu maovu yangu, mabaya yote, mabaya yote, njia zangu mbaya.
Natubu mbele zako, ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Nimetambua ya kwamba nimekuzungumza na sisi ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekeza na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya.
Nimetambua Bwana, nimetambua. Yesu nisamehe. Ndiyo Bwana Yesu tusamehe. Tunanyenyekea mbele yako, tunanyenyekea mbele yako.
Yesu, umeahidi kwamba utaturehemu.
Ndiyo Yesu, turehemu, utatusamehe.
Umeahidi ya kwamba tukiziacha njia zetu mbaya utatusamehe, utatuhurumia, utatutakasa.
Yesu tusamehe, Yesu tuhurumie. Tunakusihi, tunakuomba, tunaomba rehema asubuhi ya leo, tunakulilia, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe.
Yesu, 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 nuru halisi, Mungu wa kweli, Mungu wa nguvu, Mungu wangu, Mungu wangu, nikumbuke tena, nisamehe Yesu.
Twende wapi? Twende wapi? Tunakulilia, utuhurumie, utusamehe magonjwa haya, mateso haya, utusamehe Bwana, magumu tunayopitia, magonjwa tulionayo, inawezekana ni dhambi, inawezekana ni uovu tulioufanya, tunaomba utusamehe.
Ndio Bwana Yesu, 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 tusamehe Bwana.
Tunaanguka mbele yako, Mungu wa huruma, usiye mwingi wa hasira, tunakusihi, tunakusihi, tunakuomba uturehemu.
Nisingechaguliwa
Yesu,
ila wewe Yesu wanipenda kwa vigezo isinge.
Yesu, Yesu.
Yes.
Lakini hata tunaomba unaona moyo ni mzito.
Ndiyo.
Hata tunaimba unaona moyo haufanyi.
Ndiyo.
Unajisikia ganzi moyoni.
Yes.
Unajisikia uchungu mwingi moyoni.
Ndiyo.
Unajisikia maumivu mengi moyoni.
Ndiyo.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Yes.
Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Ndiyo. Amen.
Umeingia nyumbani mwa Bwana, lakini unakuta moyo wako una uchungu, moyo wako una maumivu, moyo wako una machozi, moyo wako unatiririka damu, umeumizwa, una mzigo
Ndiyo. Yesu. Yesu. Yes. Ndiyo. Jesus. Yesu.
ambao kila ukiangalia unaona hakuna mahali pa kuupeleka,
Ndiyo. Hakuna.
unaona hakuna mahali pa kuutua.
Yes.
Unakata hata tamaa ya maombi.
Yes.
Umekuja tu kwa sababu
Ndiyo.
ngoja tu niende nijaribu, lakini kiukweli moyo haupo nyumbani mwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Moyo uko kwenye magumu uliopitia, moyo uko kwenye machozi ulionayo, moyo uko mbali na ibada.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Yesu yuko hapa.
Ndiyo.
Yesu akuhani Musa yuko hapa.
Jesus. Yes.
Yeye ni Mungu ahurumiaye, yeye ni Mungu atengenezaye, yeye ni Mungu afinyangaye, yeye ni Mungu atengenezaye.
Unikumbuke. Unikumbuke. Yes. Tengeneze Yesu.
Ni kweli umeumia, ni kweli umejeruhiwa, hutamani tena kuja ibadani.
Tengeneze. Yes. Yes.
Ni kweli umekwazwa na mtumishi, ni kweli umekwazwa na muumini, ni kweli umekwazwa na jirani yako, ni kweli umekwazwa na mtu unayemwamini, ni kweli umejeruhiwa, hata uamini tena kuabudu.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Hata tunaimba hauwezi tena hata kunyanyua kinywa.
Yes.
Jesus, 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 Jesus.
Yes. Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Ponyaye mioyo. Ponyaye mioyo.
Wakati mwingine
Ndiyo.
unashindwa kusamehewa dhambi kwa kuwa wewe mwenyewe umeshindwa kuwasamehe wengine, umeshindwa kuwaachilia wengine, umeshindwa kuwaachilia wengine, umeshindwa kuwasamehe wengine.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Yes.
Biblia inasema ya kwamba
Yes.
mnapotaka kusamehewa, wasameheni wengine makosa yao, waachilieni wengine.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Achilia uchungu uondoke moyoni mwako.
Achilia. Achilia.
Yamkini ni mume amekuumiza, yamkini ni mahusiano, yamkini ni biashara imekuumiza, yamkini ni kazini umeumizwa.
Ndiyo. Ndiyo. Achilia. Achilia.
Umeshikilia, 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 umeshikilia ndani ya moyo wako.
Achilia. Achilia Mungu. Achilia Mungu. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hata kama umemjua mtesi wako, usishikilie moyoni mwako, achilia ili Yesu afanye jambo kwenye maisha yako.
Ndiyo. Achilia. Achilia. Yes.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
Yes. Jesus. Ndiyo.
Utakuja kunitoa.
moyo,
Utakuja kunitoa. Unaona? Nikaanza kurekodi nikasahau kuseti sauti.
karibu Yesu,
Nakuja kuangalia hivi.
karibu Yesu,
Mbona sauti hamna hapo?
Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, majira haya ninachovya mikono yangu kwa damu yako Yesu, ninachovya kinywa changu kwa damu yako Yesu, ninachovya, ninachovya fahamu zangu kwa damu yako Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, majira haya ninachovya mikono yangu kwa damu yako Yesu, ninachovya kinywa changu kwa damu yako Yesu, ninachovya, ninachovya fahamu zangu kwa damu yako Yesu.
Kama ikiwa, kama ikiwa, kama ikiwa, kama ikiwa yuko yoyote aliyeandaliwa kunitangulia kwenye ibada yangu, aliyeachiliwa kutoka kuzimu anitangulie kwenye ibada yangu, majira haya, majira haya, majira haya, ninapangua na kusambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wote ambao walioagizwa kutoka kuzimu kupambana na ibada yangu siku ya leo, walioagizwa kupambana na sabato yangu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninawatawanya, ninasambaratisha, ninawasambaratisha mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na watawanya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama nikiwa, kama nikiwa, kama ikiwa, kama ikiwa yuko yoyote aliyeandaliwa kunitangulia kwenye ibada yangu, aliyeachiliwa kutoka kuzimu, anitangulie kwenye ibada yangu, majira haya, majira haya, majira haya, ninapangua na kusambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wote ambao walioagizwa kutoka kuzimu kupambana na ibada yangu siku ya leo, walioagizwa kupambana na sabato yangu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninawatawanya, ninasambaratisha, ninawasambaratisha mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, nawatawanya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mikono yako tayari unaichovya kwenye damu ya Yesu, itumie kutawanya majeshi yote ya pepo wabaya, mapepo yote, majini yote, wachawi wote walioagizwa kutoka kuzimu, watawanya, wasambaratishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tawanya, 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 tawanya,
Majeshi yote kinyume na ibada ya leo,
tawanya, tawanya, majeshi yote, majeshi yote, majeshi yote, majeshi yote, ya pepo wabaya, majeshi yote ya giza, majeshi yote ya kuzimu, majeshi yote ya ulakini, majeshi yote ya shetani, majeshi yote tunatawanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natawanya, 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 sambaratisha, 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 silaha zao, silaha zao, nazitawanya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tawanya, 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 tawanya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tawanya.
Majoka yote, majoka yote, yale majoka, yale majoka, yale majoka walioleta, waliokuja kinyume na ibada ya leo katika anga, tawanya, tawanya,
Sambaratisha yote waliokutangulia watawanye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inazungumza wazi kwenye kitabu cha Kolosai 3
Ndio.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Tamka kwa nguvu. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Majira haya, majira haya, majira haya, majira haya, ninakuachia adui zangu popote walipo, maadui zangu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa nafsi, ninawafuatia na kuwapiga na kuwamaliza kabisa.
Majira haya, majira haya, majira haya, majira haya, ninakuachia maadui zangu popote walipo, maadui zangu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa nafsi, ninawafuatia na kuwapiga na kuwamaliza kabisa.
Sema ee Bwana Yesu, majira haya ninachovya mikono yangu kwa damu yako Yesu, ninachovya miguu yangu kwa damu yako Yesu, ninachovya.
Ee Bwana Yesu, majira haya ninachovya mikono yangu kwa damu yako Yesu, ninachovya miguu yangu kwa damu yako Yesu, ninachovya.
Yesu anasema wewe u rungu langu, wewe u rungu langu, kwa wewe nitavunjavunja, nitavunjavunja, nitavunjavunja.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Uko tayari Yesu akutumie kuzivunja madhabahu za upande wa baba?
Niko tayari. Niko tayari Bwana.
Uko tayari Yesu akutumie kuzivunja madhabahu upande wa mama?
Niko tayari Bwana. Niko tayari.
Uko tayari Yesu akutumie?
Niko tayari.
Yesu anasema wewe u rungu langu.
Ndio Bwana.
Ndio maana kwenye Wakolosai anasema lolote mfanyalo, iwe ni kwa tendo au ni kwa neno, unafanya kwa jina la nani?
Ndio. Ndio Bwana. Yes. La Yesu.
Maana yake unavyolitamka jina la Yesu, chochote unataka kiwe kinakuwa, chochote unatamani kitokee, sema kwa jina la Yesu kinatokea.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Chochote. Ndio. Ndio Bwana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Wewe hauna nguvu binafsi za kuzivunja madhabahu za giza, hauna nguvu binafsi za kuharibu mihuri ya shetani, lakini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Kabisa. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana.
Usikubali ulimi wako ugandamizwe.
Ndio.
Usikubali uwe mwigizaji sehemu ya ibada.
Ndio.
Usikubali uwe mtu wa kupoteza muda.
Ndio.
Umekanyaga hapa, litumie jina la Yesu.
Ndio. Amina. Asante Bwana.
Wachawi peke yao hawawezi kutumia jina hilo.
Ndio. Kabisa.
Wachawi peke yao watakasirika.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Siri ni Yesu.
Amina. Ndio Bwana.
Haleluya!
Amen.
Siri ni Yesu.
Ndio.
Tamka kwa jina la Yesu na uwe na uhakika.
Ndio Bwana. Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ukitamka uwe na uhakika kwa jina la nani?
Ndio. Amen. La Yesu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Acha kufanya maigizo, unaruka huku unageuka kule, alimradi muda uende.
Ndio. Ndio.
Hatuko hapa kupoteza muda, tuko hapa kukomboa wakati.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Kabisa kabisa. Chapia Yesu makofi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Amina.
Kuomba kwa mwenye haki kunafaa sana, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Amen.
Acha zile taratibu ulizozoea za liturgia, weka pembeni.
Ndio. Kabisa. Acha.
Haleluya! Weka wapi?
Amen.
Ili ukurudi wakuulize ulikuwa wapi leo.
Pembeni. Amen. Ndio Bwana.
Kumbe walikipata cha mtema kuni.
Amen.
Unapolitumia jina la Yesu kikamilifu, hakuna atakayesalia.
Ndio. Ndio. Hakuna.
Aliye kinyume chako hawezi kuwa karibu yako tena, kwa sababu maandiko yanazungumza wazi kwenye ile Warumi 8:31 asema, basi tuseme nini?
Ndio. Hawezi. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio. Hayupo.
Hayupo mwingine aliye juu yetu, Yesu peke yake.
Hayupo. Ndio Bwana.
Umejikunyata kwa sababu hujawa na uhakika aliye upande wako ni yupi.
Ndio.
Haleluya! Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Amina.
Yesu akiwa upande wako, utatembea kibabe,
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
utatembea kibabe, utapita katikati yao, utapenya katikati yao, hautaendelea kuishi kinyonge, kwa sababu Yesu yuko upande wako.
Chapia Yesu makofi. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Kabisa.
Na ibada ya leo, Yesu yuko upande wetu.
Amen. Amen. Chapia Yesu makofi.
Yesu akiwa upande wetu, tunaogopa nini?
Ndio. Amen.
Yesu akiwa upande wako, unaogopa nini?
Ndio. Hakuna.
Nani atakufanya nini?
Hayupo.
Nani atakupeleka wapi?
Hayupo.
Nani atakusumbua wapi?
Hayupo.
Yesu akiwa upande wako.
Ndio Bwana.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Amina.
Yesu akishakaa upande wangu, nina
Ndio.
Vita.
Amen. Chapia Yesu makofi makubwa.
Yesu akishakaa upande wangu, ninavuka bahari.
Ndio. Amen.
Yesu akishakaa upande wangu, mimi nimepona.
Ndio. Amen.
Yesu akishakaa upande wangu, hakuna wa kuninyanyasa.
Ndio. Hayupo. Chapia Yesu makofi makubwa.
Hata awe mchawi mwenye ndevu za waya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hata awe mchawi mwenye ndevu za nini? Za waya, yani ambazo hazikatiki.
Zawadi hawezi.
Yesu akishakaa upande wako, yani akishakuwa na wewe, akishajua tu yuko na wewe, ondoa hofu, ondoa woga.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Mahali popote unaposimama, kwa jina la nani?
Ndio. La Yesu.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu. Namchapia Yesu makofi makubwa
Kuhani Musa anaweza akatukanwa kwa sababu amekufundisha siri ya ushindi.
kabisa. Ndio.
Kuhani Musa anaweza akachukiwa kwa sababu amekupeleka kwenye njia sahihi.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kuhani Musa anaweza akadharauliwa na wachawi wa kwenu,
Ndio. Ndio.
kumbe ni kwa sababu amekupa rungu.
Ndio. Yes.
Rungu ni Yesu aliye Mungu mkuu na nuru halisi kwenye maisha yetu.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yesu.
Yeye ni nuru, na yeyote amfuataye hatakaa gizani kamwe.
Yesu. Ndio. Amen. Chapia Yesu makofi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Amina.
Makamanda wa Yesu, tumia jina la Yesu vizuri.
Ndio. Amina.
Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Inua mikono yako juu.
Ndio Bwana.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Sema, ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu,
Ee Bwana Yesu,
Wewe ni Mungu, hapana mwingine aliye kama wewe.
hapana mwingine aliye kama wewe. Majira haya najichovya kwa damu yako Yesu.
Majira haya najichovya kwa damu yako Yesu.
Majira haya maadui zangu waliojipanga kupambana na hatima yangu ya kiibada ninawararua, ninawafuata
Majira haya maadui zangu waliojipanga kupambana na hatima yangu ya kiibada, ninawararua, Hata kama amekufuata ibadani, sio kazi yako kumtambua Wamisri nao waliingia baharini, wakatembea kama wana wa Israeli, lakini kumbe Mungu alikuwa upande wa wana wa Israeli.
Kabisa.
Walikuwa upande wao. Ni nani aliye juu yako? Endelea kutembea. Misri walipoingia baharini, kinywa cha kuwakuta na vile hivi ndani mwezi wa 10 cha kupiga kwa adui zako hayakwepeki.
Kabisa.
Mapigo 10 hayakwepeki, hayakwepeki.
Hayakwepeki.
Haiwezekani mtu wa Mungu ufuatishe kile kilichoambiwa na Yesu kupitia kwa Mwalimu Musa Richard Mwacha, uingie kwenye mafundo alafu ufunge, ujitue, ujitengeneze, alafu upande upesi. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Anza kuwekea X. X. Kwamba ile ukikuta nyumba imewekewa X, manake ondoa.
Amen.
Tutengeneze paa. Watesi na wataabishaji wa maisha yako watawekewa X ambayo hamna atakayefuta. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Watapigwa mapigo ya ghadhabu. Hawataamini macho yao, hawataamini wakivutwa na page, hawataamini unapita katikati yao. Wanaona wameandaa meza nyeupe, kesho wanaona wanakuja peke yao.
Achapia Yesu makofi makubwa.
Kesho wanaona anaendesha gari nzuri. Kesho unaona amepaa mikubwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Lazima tuyapitie yale makubwa. Kwa kuwa Mungu anasema wacha kuwazia ni mema, mazuri, si mabaya, si ya ushindi, si ya kushindwa.
Ni mazuri sana.
Tembea kama mshindi. Yesu Kristo atukuzwe. Hakuna mwezi wa kumalizana naye. Yaani nafika Christmas, tumefika mwaka mpya, tunaenda ukiwa mtu mwingine.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Haleluya.
Jeshi la Yesu kwa baba yako wapige kwa mbele. Jeshi la Yesu. Baada ya jeshi la Yesu na kutukana, yaani usisubiri